Ni imani yangu kwamba changamoto zinazohusiana na masuala ya jinsia sasa zimepatiwa ufumbuzi kwa kuanzisha dawati la jinsia ndani ya jeshi, na ni wajibu wa uongozi wa jeshi sasa kulisaidia dawati hili ili liweze kutekeleza wajibu wake ipasavyo. Sisi Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa upande wetu tutatoa ushirikiano kwa kadri ambavyo itahitajika ili kuhakikisha kwamba dawati hili liko imara wakati wote, sambamba na mtandao wa wanawake kwa maslahi mapana ya jinsia zote na kwa ujumla wake.
Hongereni sana Jeshi la Magereza kwa kuja na mambo haya mazuri matatu, na binafsi ambaye pia kwa sababu kazi yangu tu sio afya, lakini pia nasimamia jinsia na maendeleo ya watoto. Tunapozungumza masuala ya ukatili wa jinsia, sio mambo ya kwenye makaratasi, ni mambo ya kweli. Katika kila wanawake 100 Tanzania, wanawake 39 wameshafanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Kwa suala hili sio tu kwamba la jamii, lakini hata jeshi la magereza kuna wanawake na wanawake ni sehemu ya jamii. Kwa ile asilimia 39 ni yetu wote. Unaweza ukawa askari magereza shujaa, jasiri, lakini bado ukawa subjected katika vitendo vya ukatili wa kijinsia, na wanaume pia, maana ni kote kote. Lakini katika swala la masuala ya ukatili wa watoto, takwimu ambazo wizara iliyokuwa ya maendeleo ya jamii sasa hivi ni sehemu ya Wizara ya Afya imekusanya, katika kila watoto wa kike 10, watoto wa kike watatu wameshafanyiwa vitendo vya ukatili wa kingono, sexual violence. Katika kila 10 watatu wamefanyiwa. Kwa kifupi ni katika kila watoto wetu watatu, mtoto mmoja ameshafanyiwa vitendo vya ukatili wa kingono kabla hajafikisha umri wa miaka 18. Na kwa watoto wa kiume ni 1 in 7. Kwa hiyo katika kila watoto wa kiume 7, mmoja ameshafanyiwa vitendo vya ukatili wa kingono.